Najua kama kijana umekuwa ukijiuliza maswali mengi mengi sana kwamba ni jinsi gani naweza kupata furaha. Furaha ambayo ni very natural, furaha ya asili, furaha ambayo Mwenyezi Mungu katuumba ili tuipate. Sio furaha ambayo unakunywa pombe unaisikia, hapana, la hasha. Hiyo furaha sio furaha ambayo inatakiwa na sio furaha nzuri na sio furaha ambayo ni faida kwako. Leo nakuja kukutajia vitu vichache sana ambavyo vinaweza vikakuweka mbali na vitu ambavyo vyenye hasara au vyenye anasa, na basi ukawa ni mtu mwenye furaha sana kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza ni kujua kwamba hii furaha ni furaha ya asili, sio furaha ambayo yenye hasara. Watu wengi tumekuwa tukipata addiction za kuingia kwenye social networks, tunaingia kwenye Instagram, Facebook, WhatsApp pale tunapojiona tumeboreka au tunajiona tuna stress au levels of stress zinakuwa nyingi sana, basi tukiona tupo stressed sana tunaingia kwenye hizo social networks. Lakini kiukweli ni kwamba hatujaumbwa kutegemea hivyo vitu tuwe na furaha. Hivyo ukivitegemea, unapojiona una tatizo afu ukategemea social networks, ujue kwamba unaingia kwenye addiction, na addiction ni kitu chenye hasara. Kitu chenye furaha hakikuletei hasara siku zote. Kwa hiyo kwa moja kwa moja unajikuta upo kwenye negative side. Vitu vya kuvifanya pia unapokuwa upo umeboreka vipo vingi sana, na sio kwenye addiction hizi, sio kwenye pombe, sio kwenye kufanya ngono sana. Unaweza ukajiona hauna utulivu, unajiona unahitaji calmness, lakini usiingie Instagram na kuplay multiple videos au video mbalimbali zitakazo kufanya wewe kiwango chako cha umakini kupungua. Tafiti zilizofanyika na wanasayansi mbalimbali duniani zimekuja kujua kwamba social networks zina disadvantage, madhara mengi sana. Unapokuwa unaingia Instagram na kuplay video yenye seconds, video ambayo ni fupi sana, ile inapunguza kiwango chako cha attention, yani inapunguza, kwa Kiingereza wanasema attention span. Unajua, ukitaka uwe na umakini wa hali ya juu, hautakiwi kuangalia kitu kenye sekunde kadhaa na kwenda kuangalia kitu kingine. Ya wanasema ongoing process, yani mwendelezo wa kufanya hivi inakufanya wewe kila kitu hata ukikaa darasani, ukiwa unamsikiliza mtu, ukiwa unaangalia documentary ambayo ni muhimu ina lisaa, hauwezi ukaitolerate au ukaivumilia kutokana na attention span yako imeshaharibiwa na Instagram. Video za Instagram wote tunajua kwamba ni fupi sana. Unapoangalia zile unapunguza attention span na zinakusababishia matatizo mengine mbali na kukosa kiwango au kupungukiwa kiwango cha attention, kinakusababishia vitu vingine kama addiction. Unajua, unapoangalia kitu afu ukasema nataka niache, ukajiona kwamba unashindwa, unaingia Instagram umesema naingia dakika 20, unakaa nusu saa, saa, ujue basi wewe umeshindwa, umetoka kwenye control, umeingia kwenye addiction. Kwa hiyo tuwe makini tunapokuwa tunaona tumeboreka au tunahitaji utulivu au tunahitaji kurelax, kupata vitu ambavyo ni vizuri kwenye maisha, mind yetu, basi jaribu kuingia kwenye social networks. Hata kama unaingia YouTube au whatever, tafuta video ambayo ni ndefu itakao kufanya unaangalia mwanzo mpaka mwisho, unakuwa unaongeza kiwango chako cha attention. Kitu kingine, ukiwa stressed sana au umepitia kiwango wakati mgumu wa stress, hutakiwi kuwa ni mtu ambao wa kunywa pombe. Sawa, pombe ukinywa kwa mara ya kwanza, unapoanza kusikia ile high au unapoanza kusikia ile feeling kama vile una furaha, ile ni temporary, very temporary, ni ya muda mfupi sana, kiasi kwamba baadaye inakuja kuwa na matatizo makubwa sana. Madhara yake ni makubwa of course. Kama una depression au stress, stress hizi zinazidi pale unapokuwa unakunywa pombe. Niambie kwa nini? Watu wengi wamekuwa wakizoea kwamba wanasikia ukiwa na stress usinywe pombe utaziongeza, lakini hawajui kwamba hiyo scenario au hiyo mechanism ikoje. Ni ukweli kabisa ambao umehakikishwa kisayansi kwamba ukiwa na stress ukinywa pombe unaziongeza. Ukinywa pombe, kitu kinachofanyika kwenye ubongo pale unakuwa kuna chemical ambayo inahusika na kukupa furaha, inaitwa happy hormone ambayo inaitwa dopamine. Ukinywa pombe dopamine inakuwa released au inaachiwa. Inapoachiwa inakupa zawadi ya furaha, unafurahi, unaona raha sana, unasikia feeling kama vile kama upo ndotoni au somewhere sehemu fulani nzuri sana yenye utulivu na yenye amani. Lakini Kwa mwendelezo wake kuna baadhi ya kemikali, zile kemikali hazihitaji pombe ili kuwa na afya. Hiyo dopamine pia inaweza ikawa released sio kwa kutumia pombe. Tunajua kwamba ukinywa pombe dopamine inakuwa released kwa kiwango kikubwa sana. Lakini what about kwenye kula? Ukila chakula dopamine inakuwa released. Ukifanya kitu unachokipenda dopamine inakuwa released, lakini sio kwenye addictive way kama nilivyosema hapo mwanzo. Usiangalie vitu kwenye addictive, unakujiwekea kwenye limit ili maisha yako yawe kwenye mstari mzuri. Basi kama unafanya kitu unachokipenda, jiwekee limit kwamba isije ikawa na madhara kwako. Usiingie Instagram ukakaa sana muda mrefu, ukachelewa kazini, ukashindwa kufanya ratiba zako zingine. Fanya kitu unachokipenda. Pia ukifanya mapenzi dopamine inakuwa released pia, lakini isizidi, kwa sababu ikizidi inakuwa excessive na unaingia kwenye addiction. Kuna watu wengi tunaona wanakuwa addicted na mapenzi. Wengine wanasema hawa watu ni vicheche au malaya, lakini hapana, kile kitu walikitumia kama the way of coping with stress, walitumia kama ni njia ya kukimbilia wanapokuwa na matatizo. Sana sana ukiwa na stress, ukitumia vitu ambavyo sio salama sana katika kucope, itakufanya uwe kwenye addiction au kuwa tegemezi au kuwa teja. Umeona? Lakini stress kuna njia za kuziepuka, lakini sio kuingia kwenye shimo au kwenye dimbwi. Vijana wengi sana siku hizi wamekuwa, naomba nigusie upande kuhusiana na vijana. Vijana wengi sana wamekuwa siku hizi wakinywa pombe, wakifanya vitu ambavyo vitawalizisha kwa muda mfupi, lakini kiukweli ni kwamba haikuhitaji wewe kufanya hivyo vitu vyote, inakuhitaji wewe kufanya vitu muhimu ambavyo vinakufanya usio kwenye hiyo hali. Usiwe mtu wa kunywa pombe, usipende sifa sana, kwa sababu unapomridhisha mtu unakuwa ni kama vile umejipa favor wewe, lakini kwa kiuhalisia ni kwamba katika maisha yako unakuwa umeumia wewe. Umeona, familia yako ya kesho, watoto wako wanakutegemea kukuona wewe baba bora. Warifu wewe ni baba ambaye leo unavaa vileni whatever na style nyingine mbaya mbaya ambazo ulizifanya, sio kwamba unazipenda, hapana, ni kwa sababu unataka kumridhisha mtu. Ukiona upo kwenye hiyo situation, tafuta company ambayo ni nzuri, haitakuweka kwenye masuala mazima ya kufanyaje, ya kufanya vitu kama vile una please au unataka vile watu wakuonaje. Furaha yako ipo mikononi mwako, ni majukumu yako 100%. Kuna huu msemo unatumiwa sana kusemwa, na hata mimi lecturer wangu pale chuo alikuwa akinisihi sana kwamba furaha yangu ni majukumu yangu 100%, yani sio kwamba nimtegemee mtu mwingine. Kwa hiyo ninapofanya vitu vyangu sitaki nimridhishe mtu, nafanya vitu ambavyo kwangu vina faida, havina hasara. Basi nikushukuru sana, nishukuru kushare hii makala leo. Uwe na siku njema, Mwenyezi Mungu akubariki sana sana.